Wanasema Iweze kukumbukwa kuwa jina langu bado linasalia kwa Babu J.
Wanasemaje?
Jamaa mwenye mke mmoja lakini anapania kuongeza mke wa pili.
Na mimi nabakia kuwa Maktura yule yule ambaye tunasema ni vijana wawili wenye nini?
Wenye ndevu.
Je, wewe unayo? Kumbuka ni kile kipindi cha wanasemaje. Kuna maneno mimi yamenipatia huzuni sana mzee.
Maneno gani?
Bwana wanasema bwana, kama huna uwezo wa kupatia watu kazi usiahidi.
Ni yupi aliyeitwa? Unajua katika wanasemaje ndio kipindi pekee ambapo tunaweza kuzungumza ukweli na kuyataja majina.
Ha, unajua
Mbele ya kamera, waambie ukweli na kuyataja majina.
Babu Good. Unajua mimi huwa nasema hata kama uko na tajriba ambayo umepatiwa mahali usimamie, ile haimaanishi kuwa wewe una nguvu ya kuweza kumpatia mtu ajira.
Ndio.
Na mtu yule atakapokuja kwako labda kuja kukuambia, usimpatie sikio ukamsikiza na kumpatia moyo, na huwezi tenda, kwa sababu masuala mengi pale unaweza kuyazima na ndoto yake inakuwa katika mafanikio yako. Lakini Babu G, kuulize ni kwa nini watu wengi wanaamini kuwa ukiajiriwa mahali una uwezo wa kuwapatia kazi?
Kwa sababu wanaamini kuwa kama wewe uliajiriwa basi kuna njia ambayo unaijua. Unajua siku zote ukitaka kujua njia ya Maka ni uulize aliyekwenda Maka. Mimi siwezi kuuliza mtu ambaye hajakwenda Maka. Kwa hiyo nikihitaji kazi, kwa mfano nahitaji kazi ya kulima, nitamuuliza mtu ambaye namuona analima.
Babu Good.
Naam.
Leo umekuwa hapa katika ukumbi wa Kumani Grounds.
Ndio.
Wewe umefaidika na nini?
Nimeendelea kujenga network yangu na vile vile pia nimeweza kuongeza skills zangu kidogo.
Kama gani? Zitaje.
Mimi ni MC. Kwa hiyo nikishika mic kila siku.
Unajua leo kumekuwa na wanadada wengi sana hapa na wewe ni bwana mtu. Sasa ukisema skills zako, tunataka uwe makini.
Skills zangu mimi ni MC na nimeshika bomba, nimetangaza. Kwa hiyo hiyo tayari moja kwa moja imeweza kuniongezea tajriba fulani, kwa sababu kila siku naambiwa jambo moja ukilifanya kila siku naweza kukuletea majibu ambayo itakuwa yanaweza kukuboresha.
Babu Good, mimi na hama wanasemaje?
Kwa nini?
Mimi ni rifa.
Kwa nini?
Mimi ni rifa.
Kijana ndani ya Msambweni aliona kufanya vipindi na kuweza kuwagusa watu wenye pesa zao yamemshinda, ameamua moja kwa moja kuingia kwenye ukaria ya urifari. Lakini tuweze kumwambia kuwa siku akipigwa na kulazwa hospitali, bado kwenye kipindi cha wanasemaje tutaweza kumuita tuyajue mengi. Mimi nataka nikuulize swali.
Twende Babu Good.
Leo nimekuwa pahali wakati tunajaribu kujadiliana masuala mawili matatu, wanadada wengi sana wameweza kukusifia na kusema tunatamani sana, yani kila mmoja alikuwa na ile tamani kuwa mimi ningependa yani huyu jamaa awe jamaa wangu.
Ndio Babu Good.
Nikajaribu kuuliza ni kwa sababu gani au kwa sifa zipi, lakini wamesema bwana, kitu ambacho wanakipenda kwako, kwanza unapenda watu, alafu kikubwa ambacho kimeweza kuwamaliza ni ndevu.
Wewe una ndevu?
Alafu wakauliza kwa nini hujaoa?
Wewe una ndevu?
Mimi nazo lakini nimeoa.
Kwa hiyo shida yao ni kuwa mimi nisijaoa. Kwa hiyo ningekuwa nimeoa pale Msambweni.
Ingekuwa kufuatifuati Wanasemaje?
Kulikuwa na kipute mwanangu. Kile cha Msambwe Soccer Cup. Na garambe zile zilichezwa zikaisha. Na kama unavyojua tulikuwa tumekita pale na tuko na lile zoezi zima la urifa. Tukiwa pale katika kile kihema chetu tumetulia. Upande wa pili vijana wanasema Sitataja mtu.
Ndio.
Timu yao, uwanja wao, ligi yao, rifa wao. Lakini Sisemi kitu, sina leo.
wakafungwa.
Kumbuka hii ni pale katika kipindi cha wanasema.
Nikuulize swali. Mwanamume anaruhusiwa kunyonya?
Inategemea ni kipi unataka kukinyonya. Ni kipi unataka kukinyonya?
Kwani mimi nanyonya nini?
Yako ni ndefu nyembamba. Sasa sijui ni kipi unachokinyonya, labda mwambie mtazamaji.
Je, mtazamaji, swali ni kuwa je, mwanamume anaruhusiwa kunyonya? Mwanamume anaruhusiwa kunyonya? Na kama anaruhusiwa kunyonya, je, ananyonya kwa design gani?
Shida ni kuwa kama atanyonya asiwe na ndevu. Kama atanyonya asiwe na ndevu.
Tukimalizia kwenye kipindi cha wanasemaje, nataka nikuulize swali.
Babu Good.
Ino siku ya leo nataka uwe mkweli kabisa. Usianze baye baye nini na nini. Nitajie aina tatu za wasichana ambao ukiwaona moyo wako unakupiga kidogo. Yaani vitu vitatu ambavyo ukiviona kwa mtoto wa kike nafsi yako inakudunda.
Vya kuona peke yake ama vya kwa muda tu, ile kuona tu peke yake.
Kuona tu.
First time see.
Yaani ukimwona yule ana vitu vyangu. Ana vitu vyangu.
Kwanza mimi napenda vitu vyeusi.
Vitu vyeusi.
Napenda vitu vyeusi. Kwa hiyo kama wewe unajijua popote uliko na unanihitaji na ngozi yako si nyeusi, tafadhali.
Na mshangazi wako hakuwa mweusi, lakini twende nalo. Ehe, cha pili.
Ndio maana nikamwacha.
Cha pili.
Cha pili, tukiangalia kuna design fulani ya kuvaa. Kuna design fulani ya kuvaa. Shaona ambapo unaweza kupata kuwa mtu amevaa tu vizuri tu, yapendeza vizuri. Si lazima uoneshe mwili wako ama nini, lakini kuna ile hali ya kuwa mtu tu amevaa, unavutiwa tu na uvaaji wake. Unaona, kwa hali ya kuwa mavazi ya mtu tayari anaweza zungumzia heshima. Hiyo ni kitu cha pili.
Wewe unapenda watu wenye heshima?
Inategemea heshima ile.
Ngoja, hujajibu. Unapenda wanawake wenye heshima?
Nawapenda sana.
Wewe una heshima wewe?
Mimi niko nayo.
Nipe watatu.
Watatu. Wanasema mbegu ya mchele mchele.
Mchele mchele ukiashiria nyembamba au mwenye
Mwembamba, mrefu. Si lazima kuwa na furumbanya, hata kama kitaitwa kifurumbanya, lakini awe tu.
Kwa hiyo kuna furumbanya, kifurumbanya, Jifurumbanya.
alafu na jifurumbanya. Ya mshangazi lazima awe na
Naambiwa kuwa mshangazi asiye na tako huyo ni mdada wa kazi. Na mdada wa kazi aliye na tako hakikisha anakuwa mama mwenye nyumba. Na baba asiye na kidevu, hiyo ni sufuria ya kupashia maji ya moto.
Ama embe lile linalonunua.
Niko na rafiki yangu mimi anaitwa Mark Safari. Hajawahi kuwa na ndevu.
Naona huwa anajaribu jaribu, viko hapa viwili.
Ni mbili tu. Tajaribu kutafuta picha yake tuweze kuweka kwenye kipindi cha Wanasemaje. Tuweze kukumbuka hichi ni kipindi cha Wanasemaje, na tunasema kuwa wanamume wawili walio na ndevu timamu wanaweza kupatikana kwenye kipindi hichi cha Wanasemaje. Ni mimi wako Babu G, Babu Great, Babu God, mzee wa kunyonya vitu vyekundu, yaani inamaanisha ice pop.
Nitabakia kuwa wako Maktur Ali, na tunasema hii ni Wanasemaje. Kwa yoyote ambaye bado anamhitaji Maktur, email yetu ni ile ile, tutafute katika Talanta Mwanza Media, tuma ujumbe wako na utuambie, je, kwa nini unamtaka Maktur?
Asante sana, tukutane wiki inayokuja.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.